Good people. Oh my goodness. Guys, for the first time, I feel so happy as a Kenyan to see that in music industry. Kuwa sisi kama Wakenya tunatambua wasanii wetu. Guys, have you seen what happened in Furaha Festivals? Guys, I'm so happy. For the first time, I'm feeling okay, sisi Wakenya tunajitambua, okay? So guys, pale Furaha Festivals kuna watu wenye walikuwa nafaa kuperform, okay? Na wale performance wakubwa sana mwenye alikuwa ameitwa, that was Diamond Platnumz, ndio alikuwa ameitwa kama yani mkubwa sana, yani wale watu wenye walikuwa wana perform, okay? So kulikuwa na Willy Paul pia pale, lakini sasa kuna management yenye ilikuwa pale yenye ilikuwa imeandaa hii Furaha Festival, okay? So in the management Willy Paul alikuwa anafaa perform wa kwanza, alafu baadaye Diamond Platnumz akuje perform, okay? So ikasemekana kuwa vyenye ile management ikakuja ikabadilika na wakamuita Diamond Platnumz akiwa wa kwanza, okay? Vyenye Willy Paul aliona hivyo hakufurahia, cause yeye ile management ilikuwa imemwambia we ndio utaperform, okay? Before and after ni Diamond Platnumz, okay? So vyenye Diamond aliitwa, Willy Paul hakufurahia, okay? Na akaenda pale akaanza kutaka kupanda kwa jukwaa akisema kuwa mimi ndio nilikuwa nafaa ni perform, okay? So kulikuwa na mvurutano kubwa sana kati ya the management, the police guard or the security guard na Willy Paul na timu yake yenye ilikuwa iko nyuma ya Willy Paul. So mvutano ikaanza guys, mvutano ikaanza. But guys, I'm so proud of Kenyans. Yani venye Wakenya waliona ile mvurutano, yani Kenyans waliamua to stand, okay? Waliamua kusimama na Willy Paul. You know why I'm so happy? For the first time naona Wakenya wameanza kusupport, okay? Wakenya wenzao, especially in music industry. Saizi Wakenya yani at least wameamua, we have to start with our own, and that makes me so happy. Guys, kuna mtu kama Eric Omondi. Eric Omondi amejaribu kuongea sana akasema most of the time huwa tuna support international musician, okay? Tuna support Tanzania, South Africa na tunasahau kujisupport sisi wenyewe hapa nyumbani. Guys, unaweza angalia like okay, msanii kama Diamond Platnumz akikuja kuperform hapa Kenya hata anaweza jaza Kasarani Stadium, okay? Lakini mtu kama Willy Paul akisema ataperform hata hakuna hata hawezi fikisha quarter, okay? But for the first time sasa nimeona tumeanza kujikubali and I feel so happy guys. Hakuna kitu poa kama kusupport nyumbani, eh? When you support nyumbani, ati sisi ni wa Kenya, we have to support our own. So guys, I hope mmepatana na hizo video cause hizo video zime make me feel like pale Wakenya wanasema Pozze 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 Pozze, I feel so happy Wakenya. Guys, acheni tuende moja kwa moja mpaka kwa maoni ya watu cause I feel for the first time especially in music industry Wakenya wanajivunia, Wakenya wanaona yes we can do it, yes tunapendana guys. And my dear, unajua Diamond Platnumz hakuperform. After hii mvurutano Willy Paul aliweza kupanda kwa jukwaa and he performed, yani akaperform vizuri sana. Although Willy Paul yani alifeel ile kitu haikuwa poa mpaka yani kuna that moment alikuwa yani karibu alie, yani mpaka nikamhurumia ile mvurutano, anarushwa huko na mabodyguard na yeye anajaribu kufight at least amake sure amefika pale kwa jukwaa. And guys, achani niwaambie, I'm so happy. Achani tuone maoni za watu venye wanasema. So kuna mwingine, kuna mmoja hapa anasema I'm proud of Kenyans, waende na huko kwao, madharau walionyesha Trio Mio. Mm-hmm. Walionyesha Trio Mio madharau. Kuna this guy from Tanzania anaitwa Rayvanny. Rayvanny alikuwa hapa Kenya na ikakuwa like Rayvanny hakuwa, lakini Wakenya pia sometimes we have to understand, eh? Si kila mtu unajua hao wasanii wakubwa wakubwa venye sisi tuna focus na International, watu international, mpaka watu wa huku kwetu hatuwajui. Hata mimi kuna sometimes naonanga mtu amenini ana trend, nasema, "Ai, huyu ni nani? Simjui." Rayvanny hakuwa anajifanya, watu wangu. Msifikirie Trio Mio vyenye anajulikana hapa Kenya ndio anajulikana country zingine, okay? Maybe will pose hapo nani? Rayvanny hakuwa anajua Trio Mio. Aya, so hapa huyu anasema waende huko, walionyesha Trio Mio madharau, that was Rayvanny. Hapa ndio nimeona tumeanza kuwa na akili sasa. Hapa ndio tumeanza na kukuwa na akili, watu wangu. Try to support our own too, okay? Pozze all the way. This is what Eric Omondi have been fighting for. Watu wakaona ako jazz. Now it is coming to reality. Okay, yeah, sure guys, hata si nimewambia hapo. Mimi nimeona Eric Omondi na see, it's not just this year. Nimeona Eric Omondi akisema, unaona wale wasanii wenye hapa nchini wanajulikana. Kutoka mahali kama Tanzania hawajulikani, lakini wasanii wa Tanzania, guys, sisi tunawajua wote. Tunawajua wote na tunawatambua. But ukienda wasanii wa kwetu, unaona sasa Trio Mio Rayvanny hamjui. Kule kwao hawajulikani, lakini sisi tuna support wasanii wao sana na tunawa embrace. So kuna mmoja hapa anasema Willy Paul hubaba mafara. Oh my God, huyu anasema ati Willy Pozze huwa anababa tu mafara. Wakenya tumeanza kuwa na akili. Ushamba, mlipe pesa yenu alafu mlete upuzi. Siba atalipwa na pesa yenu. Atalipwa tu na hiyo pesa. Unajua yeye hata kama hakuperform, kulipwa atalipwa. Guys, wale watu wanakuanga wamesign contract. Unaona ule jamaa hata akienda pale na akose kuperform, Anakuanga amesign contract. Lazima pesa yake itaingia, mpende msipende. Mmefanya Siba haja perform, okay? Yaani kuna watu wanasikia Willy Paul na hizo kuku zake kama si Otiere, Mbeni na Kari, hiyo ikae tu ati pozi. Kuna watu wenye hawampendi guys, pia kuna watu wenye hampendi Willy Paul, but for me, mi sina shida na yeye as long as akuli kwangu, akunywi kwangu, anafanya shughuli zake. So hata nyinyi mnaona hiyo mapepo ya reject iko Kenya. Ha? Mnaona hiyo mapepo ya reject iko Kenya, okay? We are taking back our country even in the music industry, okay? Huu ni ujinga sasa. Mmelipia Willy Paul au Diamond au matatizo ya nyumbani? Wakenya tunawapenda our own, it's the organizer, okay? Mlisema hakuna concert Kenya itawahi kuwa successful. Ah, Wakenya nao guys sometimes wanakuanga wabishi. Yaani hawezi enda na mpangilio, but guys, imetrend. Maybe ni watu wengi hata wako wanajua nani Diamond Platnumz yuko nchini, but saizi watajua. Hehe, mambo ni mengi, wakati ni mchache. Anyway guys, nawapenda sana. Hiyo ilikuwa yao, ilikuwa kazi yao, but I feel so happy for Kenyan to support their own. Yeah, but sometimes Wakenya pia tuko na kaujinga fulani hapo, tuko na kaujinga fulani, sometimes tunafaa tunaacha tu mambo inaendelea tu vizuri, si ile ubishi, si ile kuto understand, but issue always happen. So guys, mi nawachia hapo. I love you and see you in the next video. Bye bye. Much love.